Yo, mambo vipi ndugu mtazamaji wa Kaskazini, uhali gani? And I hope uko poa kinoma noma na ile vibe kama lote. Na najuaga unapofikaga kwenye YouTube channel pendwa Kaskazini Mix unakuwa una enjoy kwa sababu unapata kile ambacho unakihitaji. Kwa mfano, najua kuna vistori fulani hivi unakuwa umevisikia sikia, sema unakuwa hauna uhakika navyo, ila straight ukidondoka kwenye YouTube channel yetu unakuwa ule unapata ule uhakika na ukamilifu kwa zile habari zote ambazo zinaendelea hapa town. Sauti ambayo unaisikia sasa hivi ni kwake mtu mzima Twitch Jeff Jerry. Bwana Harmonize atupa dongo kupitia mziki wa Singeli bwana. Niamini mimi. Harmonize msanii wa Bongo Flava ambaye ametamba kwa vibao vingi sana na Watanzania tunamjua, alikuwa amejulikana kupitia ile rebo ya Wasafi WCB ambayo inasimamiwa na mtu mzima kabisa Diamond Platnumz. Kama tunavyojua safari yake ya mziki Harmonize ilianzia kule Wasafi, lakini baada ya muda fulani, baada naye mwenyewe kujiona amekuwa, akaamua bora afanye mziki yeye kama yeye, na baada ya hapo akaamua kuvunja mkataba ambao alikuwa kwenye record label yake ambayo ilikuwa inajulikana kwa jina la Wasafi na kujisimamia yeye kama yeye na kufungua record label yake ambayo linaenda kwa jina la Konde Gang. Kama tunavyojua kwamba Harmonize ni msanii ambaye anajitahidi sana na kwa hapa Afrika amekazia kazia na baadhi ya sehemu fulani ameshafika, na kama tunavyoona zile collaboration kutoka kwa wasanii nguli kabisa kutokea nchi ya Nigeria kule, na kama tunavyojua sasa hivi game yetu ya mziki kiAfrika Nigeria ndo wako juu, basi Harmonize akuona wivu akaamua ajitupie kule na kufanya collaboration kibao kibao mob, na ambazo tuna club tunaruka nazo huko kwenye maklabu maeneo ya viwanja ya kupata starehe na vitu kama hivyo, au sio? Lakini Harmonize tunamjua ni kama msanii wa Bongo Flava, na katika mziki huu wa Bongo Flava umegawanyika katika categories nyingi sana. Kuna wale wanaoimba hip hop kama wakina Chidi Benz, wakina Faridi Kubanda, lakini vile vile kuna wale ambao wanaimba R&B kama wakina Juxi, wakina Steve R&B wenyewe, au sio? Kuna wengine pia wale mafundi wa kuimba. Naongea wale wasanii ambao wanaimba huku wanatumia vifaa kama wakina Barnaba Boy, wakina Damian Soul, na wengine kibao. Na ukiachana na hivyo pia tukaona hadi kwenye ule mziki wa Boringo. Namaanisha asilimia kubwa wa mziki huo unaopendelewa na watu kutokea kule Kongo, kama wakamove hivi mpaka kushift kwenye mziki wa Bongo Flava baada ya kuonekana mziki wa Bongo Flava unaenda kwa kasi sana, na sio wa Kongo tu wale wazee wa Bolingo, mpaka kwenye taarabu. Niamini mimi, kwa sababu unakumbuka lile korabo ambalo lilifanya Fid Q pamoja na Rich Mavoko na Isha Mashauzi. Lilikuwa noma sana na watu libeng nao kinoma kinoma. Lakini ukiachana hivyo, Bongo Flava pia ina mziki mmoja ambao unajulikana, huu ni mziki umetokea kama kwenye uswahilini fulani hivi, unajua hata hapa Tanzania kuna watu wanaishi Masaki kule, alafu kuna ndugu zetu ambao kama mimi hapa tunatokea Tandale kule Mwananyamala Buguruni, lakini tuna mziki wetu fulani hivi unaojulikana kwa jina la Singeli. Wasanii wa Singeli ambao wanajulikana maarufu kama kina Sholo Mwamba, wakina Manfongo, Dulla Makabila, na unakumbuka story ya juzi juzi hapa ya Meja Kunta Naye ni mmoja wapo wa wasanii ambao wanaimba mziki wa Singeli. Sasa exclusive ambayo Harmonize kupitia akaunti yake ya Instagram pamoja na YouTube channel yake siku ya jana alipost akiachia ngoma ya Singeli ambayo imeenda kwa jina la Haujanikomoa. So mashabiki wake wamefurahi kwa sababu wamefanya kitu cha tofauti, lakini pia upande wa pili wamejiuliza kwa nini siku hizi Harmonize amekuwa akitoa ngoma kama zenye majina ya majungu majungu fulani au kama madongo fulani. Kama unakumbuka nyimbo kabla hajatoa hii Haujanikomoa ambao ni imeenda kwa miondoko ya Singeli, nyimbo ya nyuma ilikuwa inaitwa Haunishtui.
Watanzania wengi sana tumeipenda, na baada ya kutoa video tu akukaa kimya, ameachia sasa mziki wa singeli. Iko kibao kinaenda kwa jina la Haujanikomoa. Ngoma iliyokuwa imetoka before ilikuwa inaitwa Haunishtui, sasa hivi Haujanikomoa. So tunajiuliza ni kwa nini Harmonize anatoa nyimbo ambazo zenye majina kama ya madongo madongo fulani hivi. So kupitia akaunti za Instagram, mtandao wa kijamii, baadhi ya mashabiki zake wa Tanzania kuna comment kibao kibao, watu wameshuka chini pale wakilaumu, oh, Harmonize bwana, kama sasa hivi tunamuona anafanya mziki wa majungu, na kama akikaa chini akiacha kufanya huo mziki wa majungu alafu akafanya huu mziki wake ambao alikuwa anafanya kipindi kile. Kama mnakumbuka mambo ya Ayola, sijui chanda chema, chanda changu, vitu kama hivyo. So watu wamemisi ule mziki wa kipindi kile bado, yeah, that's mixing was so fantastic. Watu wametaka arudi kwenye ule mziki wa zamani, lakini sasa hivi baada ya kutoka kule WCB Wasafi kujisimamia yeye kama yeye msanii, amefanya kazi zake baadhi, lakini sasa huko wanapomuona anaelekea ni nyimbo zake wanaona kama anazozitoa ni za majungu. So wanachomshauri mashabiki zake kwamba Harmonize aachane na huo mziki wa majungu, then afanye ule mziki wake ambao alikuwa anafanya before. So no matter what, hata kama anafanya hiyo singeli, lakini as long as anafanya mziki ambao wenye message kali na vitu kama hivyo. Lakini kama hujapata nafasi ya kusikiliza huu mziki singeli moja hivi kajirusha sana Harmonize, anajiita Konde, sauti ya mjeshi bwana. Fanya kupitia kwenye YouTube channel yake, na hata unaweza kaingia kwenye Instagram yake ukaweza kupata bahati ya kuona baadhi ya clip. Lakini kitu cha kushangaza na mashabiki ndo hicho, mbona ametoa singeli? Ah, sio mbaya kutoa singeli. Mbona haya majina yana kama yanatutatiza hivi, mara hainishtui, mara mara ya pili haujanikomoa. Vipi track ya tatu inakuwaje sasa hiyo? Utalisoma jiji au? Okay, mimi nilikuwa naitwa Twijeff Jerry kutokea Kaskazini Mix Online TV. Mwanangu, cha kufanya tu mimi nakushauri ili usipate kupitwa na mambo mengi, ingia kwenye App Store au Google App, it's depend na simu ambao unatumia wewe. Fanya mambo ya kupakua ile application yako pendwa kabisa ya Kaskazini Mix Online TV, uwe nayo kwenye simu mojawapo ya application ambazo unazo kwenye simu, ili uwe wa kwanza kupata more updates na vitu ambavyo vinaendelea town. Mwanangu, usisepe. Hot news ya leo ndio ilikuwa kama hiyo. I think next time nitakuja na nyingine bomba bomba bomba. I'm out.